Maandalizi ya mkutano wa umma kesho unaopangwa na mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya katika uwanja wa Jacaranda Embakasi hapa jijini Nairobi yamekamilika.
Na viongozi wa Azimio wameshikilia kuwa wataendeleza msukumo wao wa kuleta mabadiliko na mageuzi ya uongozi nchini.
Vincent Odor anatupa taarifa yetu hii ambayo ni kuu siku ya leo.
Jumamosi, viongozi wa mrengo wa Azimio katika kaunti ya Nairobi walikagua uwanja wa Jacaranda na kuridhika na hali tayari kwa mkutano wa Jumapili utakaoongozwa na kinara wao Raila Odinga. Itakuwa mojawapo ya mikutano ambayo Azimio inapanga kutumia kushawishi wafuasi wake kupinga uongozi wa Rais William Ruto na kurejesha kile wanadai kuwa ushindi wao wa urais ulioibiwa.
Tunajua ya kwamba ni kuibiwa, tuliibiwa ushindi, na kwa hivyo sasa tumeshikana pamoja tuweze kurudisha ushindi wetu to State House.
Come we talk about change. Change that will give you jobs. Change that will ensure that the price of fuel is reduced. Change that will ensure that the price of unga is reduced.
Baada ya Nairobi, Azimio wanapanga kuandaa mikutano mingine kote nchini ambayo itaishia kwa kuandaliwa kwa warsha ya kitaifa jijini Nairobi, ambapo Raila Odinga atatangaza maazimio ya kususia serikali ya Rais Ruto na hata wito wa kususia baadhi ya bidhaa za kampuni zinazohusishwa na serikali ya Kenya Kwanza, huku uwezekano wa kuitisha maandamano ukiwepo.
Umesikia kwamba kuna waheshimiwa wetu ambao saa hii wako mafichoni wanatafutwa. Na tunataka kuambia Deputy Rigathi Gachagua, vile baba wetu amesema kwamba hatuwatambui, hatutambui orders zako ambayo unapeana kwa serikali kushika MCAs wetu.
Tunaomba polisi, county police boss, Bungei tupatie security, na tunaomba kila mtu akuje na amani, hakuna mtu atafanya fujo.
Wakati wa mkutano wa Jacaranda Nairobi, Rais William Ruto atakuwa katika uwanja wa michezo wa William Ole Ntimama, kaunti ya Narok, kuhudhuria ibada. Wazee wa Maasai wamehimiza haja ya amani.
Na naomba mtu yoyote ambaye bado anafikiria kuna serikali nyingine iko kando au tunangoja, tunaambia tafadhali, Kenyans want peace. Kenya wants to move.
Mikutano hii ndiyo mwanzo wa harakati za Azimio kukabiliana na Kenya Kwanza, haswa wakati huu ambapo shughuli ya kuwachagua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi IEBC unatarajiwa kuanza. Vincent Oduor, NTV.